Tulikuwa tumetarajia kupanda zaidi ya kupanda miche milioni 150, but wakati tulimaliza huo msimu wa kupanda miti ambao ulikuwa msimu wa mvua fupi ama short rains, tuliweza kwa zile ripoti zote ambazo zilikuja kupitia National Government Administration na zile ambazo ziliweza kuwekwa kwa Jaza Miti application, tulifikia idadi ya milioni 300.
Naam. Umetaja Jaza Miti application. Kuna watu wengi labda hawaifahamu. Nayo pia ina umuhimu gani katika labda kumsaidia Mkenya kufahamu yote yanayoendelea kuhusiana na shughuli nzima?
Wacha niseme kwanza, Ahmed, ya kwamba mpangilio huu tuliweza kuizindua, Mheshimiwa Rais aliizindua 2022 mwezi wa 11, na tumekuwa tukijihusisha katika kutengeneza ile strategy ya jinsi ambavyo tutaweza kufikia ile lengo ya kupanda miti bilioni 15 kwa miaka 10 na ambayo inahitajika tupande miche bilioni 1.5 kila mwaka ndio tuweze kufikia bilioni 15.
Miaka 10, naam.
Na given that ni mwaka wa kwanza hatujaweza kufikia ile lengo ya 1.5 billion. The Jaza Miti application ni muhimu sana kwa sababu itabidi tuweze kuwa na namna ya kufanya monitoring and evaluation kwa sababu tuko na nia kamili ya kuweza kufikisha hiyo idadi ya miti bilioni 15.
15.
Kwa hivyo hiyo ndio umuhimu ya Jaza Miti application. Na wacha niseme ya kwamba kwa mpangilio wa msimu huu tumeweza pia ku learn lessons ambazo tuliweza kujua mwaka uliopita.
Iliyopita.
Na sasa tuna mpangilio ambao hata nimeona mumeizindua hapa kwa televisheni ya kwamba mawaziri wanachukua mstari wa mbele kuwaelekeza Wakenya, kwa sababu tunataka kuondoka kwa upanzi wa miti tuongelee ukuzaji wa miti, kukuza miti. Na iko tofauti kubwa kwa sababu kwa miaka mingi sana tumekuwa tukisema tunapanda miti Kenya, na kama tumekuwa tukikuza ile miti yote tumepanda hiyo miaka yote, hii nchi yetu ingekuwa sawa sawa, hatungekuwa na mafuriko sasa hivi.
Lakini hatukuzi. Ingekuwa leo imetusaidia.
Na ningewasihi wa Kenya tuanze mabadiliko ya kimawazo, tutunze miti, tukuze miti.
Na kuna Mkenya sasa hivi pale anaangalia anasema, kesho nataka nijitokeze na mimi nihesabie kwamba nilipanda miti idadi, mnalenga kila Mkenya miti 50, watoto angalau miche 10.
Tungetaka angalau mtoto wa chini ya miaka 18 aweze kupanda miche 10.
10.
It is a very little to ask kwa ile manufaa ambayo tutapata kutokana na upanzi wa miti. Mtu mzima aweze akapanda miche 50, angalau 50, ikizidi sawa sawa.
Angalau 50. Ni bora. Kwa haraka sana ambaye muda umetupatia kisogo, lakini labda Mkenya kawaida anajiuliza miche hii nitaipata wapi? Je, mimi ndo nitagharamia kununua ama serikali itatupatia na tutaipanda wapi?
Wacha niseme huu ni mwito wa kujitolea kwa kila Mkenya na itabidi tubadilishe mawazo yetu.
Sio kila kitu serikali isaidia.
Hapana, kwa sababu kwa kweli ni lazima tuanze kujua ya kwamba upanzi wa miti na uhifadhi wa mazingira yetu na kudhamini mazingira yetu ni jambo la binafsi, yani kujitolea, kwa sababu manufaa ni yako binafsi ukiwa binadamu na kizazi kijacho.
Kujitolea wewe mwenyewe na kizazi kijacho.
Ile miti ambayo tunatumia vifuli wakati huu ilipandwa na watu wa zamani,
Naam.
wazee ambao ndio walipanda na wamehifadhi misitu hadi wakati ile maji tuko nayo ni kwa sababu kuna mtu alihifadhi misitu.
Ya wazee. Naam.
So ni jukumu la kila Mkenya sasa kufikiria kizazi kijacho, na tunasema pia kwa sababu tuko katikati ya janga hili la mafuriko, kwa ile heshima ya Wakenya wenzetu ambao wamepoteza maisha yao, kwa heshima ya Wakenya ambao wanahangaika sasa kwa sababu ya mafuriko, tujitokeze, tujitolee, tuweze kupanda miti. Miche, Wakenya wananiuliza miche tutatoa wapi?
Naam.
Kwa kweli tuko na mashirika ya serikali ambayo yanahusika na kukuza miche. KEFRI kwa upande wao Ndio wanatoa mbegu, na tunahakikisha ya kwamba KEFRI watatoa mbegu ya hali ya juu ambayo ikienda kukuzwa kutoa miche inakuwa quality nzuri. Kenya Forest Service, Kenya Prison Service, Ministry of Education kupitia idara ya TVETs na Ministry of Education kupitia Basic Education pamoja na NYS ndio wametwikwa jukumu la kuchukua ile mbegu kutoka KEFRI na kukuza miche. Na ili tuweze kuwa na sustainability, hatuwezi pia kuwa na seedlings ambayo tunapeana ama miche ambayo inapeanwa kwa bure, kwa sababu ili tuweze kutoa miche kila mwaka bilioni 1.5 ili tuweze kujaza ile bilioni 15, ni lazima tuwe na sustainable way ya kuweza kuhakikisha tunatengeza miche kila mwaka ili tuweze kufikia hiyo idadi. So unaweza kupata miche kwa Kenya Forest Service, lakini kwa sababu tumekuwa tukipanda miti continuously kama wizara, haiwezi tosha kila mtu. Kwa hivyo ninawaomba Wakenya, usingojee uletewe mche kwa mlango wa nyumba yako.
Naam, shukrani sana.
Na tuna vijana kina mama ambao wako na nurseries all over the country. Mkenya ajitolee, na ninajua sio kila Mkenya anawezana nayo. Wale wanawezana tusaidiane.
Naam, shukrani sana waziri. Naomba nikukatize hapo na muda umetupatia kisogo.
Asante.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndio natamatisha mahojiano haya. Usiende mbali, tutarejea na taarifa zaidi.